Good afternoon, Prophet Julia.
Good afternoon too.
Leo tuna swali nataka utujibu.
Yes. Yes.
Wanaume wengi wana complain about ndoa, ati wamama wakishapata watoto upendo unapungua.
Yes.
Shida inakuwa nini? Juu ni ukweli watu wengi wana complain na ni kweli hiyo kitu hata watu wengi wamepitia katika ndoa zao. Shida ni nini?
Asante sana kwa hiyo swali. Kitu ya kwanza naweza sema hivi, wakati unapopata mimba na siku yenye utajifungua, ile upendo yenye ulikuwa umewekea bwanako yote unachukuanga unapeleka kwa mtoto. Huyu ni mtoto wa kwanza, unasahau ulikuwa na bwanako hapa. Ukipata mtoto wa pili, ile upendo yenye bado ulikuwa umepea bwanako inaenda ikipungua. Tuseme kama ilikuwa 100%, inaenda ikiteremka inafika hadi 50. So unapata bwanako haujambakishia love hata kidogo, na utapata bwanako ataanza kuenda nje. Yes.
Na sasa utaambiaje wamama ndio waweze kuhandle ndoa zao na zisiharibike?
Haya, kitu ya kwanza naweza sema hivi, kila mtu ujue yule bwanako ni mtoto wako wa kwanza na huyo ndio unafaa umpende zaidi. Juu si uliolewa na yeye? Juu kama ungekuwa unapenda watoto, si ungeolewa na watoto? Lakini unafaa upende bwanako. Na kitu ya pili, ile upendo uchukue uweke kwa kila mtu, kila mtu. Kama ni 100%, kila mtu atoshane. Hakuna kupima, hapana.
Kwa hivyo wanaume hawatatoroka.
Hawatatoroka.
Okay, asante.
Thank you.